Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah. Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nakuletea update nyingine tena. Hii hapa inahusiana na msanii ambaye anafanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava. Ni mmoja kati ya bonge moja la inspiration kwa watu wengi sana, hususan wanawake. Huyu hapa si mwingine bali ni Shishi Baby, Shishi Trump, owner wa Shishi Food, Shishi Gang, namzungumzia Shilole. So kitu ambacho kimetokea bwana Shilole usiku wa jana ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, yani ilikuwa ni birthday yake, na alifanya sherehe moja kubwa sana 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 pande za jiji la Dar es Salaam. Na katika sherehe hizo bwana, ni mengi yameibuka, mengi mazito, mambo mengi yametokea kiukweli, imevutia watu wengi sana. Kuna matukio mengi makubwa makubwa yamehappen katika sherehe hiyo, na leo nataka nikuletee baadhi ya vitu ambavyo vimehappen kama summary hivi ya vitu vyote vimetokea, ikiwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Shilole ambayo ilifanyika pale Shishi Food, sehemu ambayo ameiandaa maalum kwa ajili ya kusherehekea siku yake hiyo kubwa, na kupitia video clip nyingi ambazo zimesambaa katika mitandao zimeonyesha maandalizi yalikuwa ni bab kubwa kweli kweli, na pia vile vile kama kawaida sasa hivi Shilole ana brand yake, ukiachana na brand ya Shishi Food, ni kwamba ana kitu kinaitwa Shishi Gang, yani ni brand mpya kabisa ambayo inahusiana na swala zima la mziki, na tayari kuna msanii mmoja ameisha sainiwa na anafanya vizuri kiukweli, anafanya vizuri sana katika game hii ya Bongo Flava. Ni msanii fulani hivi chipukizi, hopefully ni kwamba siku moja tutakuja kufanya naye interview na tutakuleteni hapa hapa exclusive. So ni kwamba kitu ambacho kimetokea siku ya jana ni kwamba Shilole tunafahamu kabisa kwamba yupo sasa hivi katika mahusiano na moja kati ya watu wake wa karibu sana. Shilole yupo katika mahusiano na watu wa karibu mno. Ni huyu hapa si mwingine bali ni mpiga picha wake, na kitu ambacho tumekigundua ni kwamba mpiga picha wa Shilole amekuwa yuko na Shilole kwa muda mrefu sana, tokea Shilole akiwa bado mwembamba, yani akiwa bado yani hajatoboa yani kimaisha, tunaweza kusema hivyo, kwa sababu hali ya Shilole ya zamani na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Na ye mwenyewe Shilole ni kwamba aliposti picha akionekana yupo na mpiga picha wake huyo kitambo mno. Ni kwamba walikuwa kumbe wanafahamiana, japokuwa Shilole amedate na watu tofauti tofauti, na sasa hivi ameamua date na mtu ambaye anafahamiana naye kwa muda mrefu akiwa kama mpiga picha wake. So ni kwamba Shilole kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba siku moja iliyopita aliweka "I'm out of words", yani sina maneno ya kuongea. Ninachoweza kusema ni kwamba Romy 3D, yani huyo mpiga picha wake mpya ambaye sasa hivi ndio yuko naye katika mahusiano, ameelezea yale ambayo yako moyoni mwangu, kubwa zaidi ikiwa mapenzi ya kweli hayafi. Yani akiwa anamaanisha kwamba ameandika kwa herufi kubwa kabisa kwamba mapenzi ya kweli hayafi. Kwa hiyo kuna picha ambazo zimesambaa zikimuonyesha Shilole akiwa na huyu jamaa anaitwa Romy 3D ambaye ni mpiga picha wake. Ni kwamba walikuwa pamoja tokea enzi hizo, lakini walikuwa tu kama watu wa karibu, lakini sasa hivi ndo ameamua wawe wapenzi, kama alivyosimulia kupitia akaunti yake ya Instagram akaitagi pale Romy 3D. Tulifahamiana na kuanzia mahusiano mnamo mwaka 2009 kabla ya kutengana kwa sababu nyingi tu za kibinadamu. Leo tuko pamoja tena, acha mapenzi yaongeze njia. Tukutane Shishi Food kwa ajili hii. Alikuwa ametagi kuhusiana na hiyo sherehe yake ya birthday ambayo ilikuwa inafanyika pale Shishi Food. Lakini hakuishia hapo, ni kwamba tumepita pia katika page ya Romy 3D ambaye ndiye baby baba, tunaweza kusema hivyo, ni kama boyfriend wake sasa hivi Shilole, ambapo na yeye pia aliweka ujumbe mrefu sana, ambapo amesema kwamba huu msemo, ameandika kwamba mapenzi ya kweli hayafi. Huu msemo leo umejidhihirisha kwenye maisha yangu na kunifanya niamini karibu kwenye kila msemo wa wahenga. Nakumbuka ilikuwa ni mwanzoni mwa mwaka 2009 ndipo nilipokutana kwa mara ya kwanza kabisa na Zuena au Shilole mjini Tanga. Nakumbuka alikuwa bado ni muigizaji, lakini ndio alikuwa mbioni kujiunga kwenye mziki. Kipindi hiko bado alikuwa hana jina alilonalo sasa wala nafasi aliyokuwa nayo kwa sasa katika jamii, na alikuwa bado alionekana ni mpambanaji.
wa kutaka kufikiria malengo yake aliyokuwa nayo na ndoto kubwa sana ambayo sasa naiona kwa 90% imeanza kutimia. Anyway, tuachane na hayo, let's go back to the point. Basi ni kwamba kule Tanga tukaanzisha mahusiano kwa kuwa wote tulikuwa Tanga kikazi. Basi tukarudi Dar es Salaam na kuanza maisha kama wapenzi na kwa kipindi hicho basi ni kwamba hakukuwa na Insta wala WhatsApp, basi mapenzi yetu wala hayakuwa gumzo, na tuliishi kwa upendo mkubwa sana mitaa ya Kinondoni. Muda ulienda sana, karibuni tulifikisha mwaka ndipo mambo yakaanza kubadilika. Mi nilikuwa sina kazi nzuri wala mbaya na Zuena mimi kama mtoto wa kiume kuna baadhi ya vitu nilikuwa na feli kuvitimiza kwa Zuena, akawa anaenda resi sana, ikabidi azibe panapovuja, na sikuwa na mlaumu kwa sababu alikuwa na watoto wawili, Rahma pamoja na Joy, walikuwa wadogo sana na walikuwa wanamtegemea yeye kwa kila kitu. Mwisho wa siku sikuwa na jinsi, ilibidi niachane naye, niachane na Zuena japo nilikuwa nampenda, kwa maana sikuwa na uwezo wa kusimama kama mwanaume, nilikuwa bado na akili za utoto sana, na Zuena naye asingeweza kukubaliana kuizima ndoto yake na kuja kuwa mtu mkubwa, ya kuja kuwa mtu mkubwa zaidi kwenye jamii, kwa maana kila kuchapo ndipo kitu alikuwa anawaza. Tuliachana japo kuwa tulikuwa tunapendana sana sana, tuliachana kishingo upande sana. Basi kila mtu akashika njia yake. Siku, siku, wiki, miezi, miaka ikapita bila mimi kuonana na Zuena wala kumsikia. Na hisi hata upande wake pia yeye alikuwa hivyo. Kiukweli nikakata tamaa kabisa. Kabisa kama kuna siku mimi tena na yeye nitakuja kuwa na Zuena. Basi maisha yakaendelea, nikasahau siku ya siku. Nimekaa naona video kwenye luninga nikiangalia mwimbaji ni Zuena, nyimbo ilikuwa inaitwa Nakomaa na Jiji. Nikajisemea moyoni, huyu ni yule mwanamke wangu. Basi bana, jina lake likaendelea kuwa kubwa. So hiyo ilikuwa ni kama part 1. Akaendelea, jina lake likaanza kuwa kubwa sana, kila kona, kila sehemu watu wakawa wanamuita Shilole au Shishi Baby. Basi nikawa naumia sana moyoni kuona mwanamke ninayempenda kwa dhati anapanda level kiasi cha kwamba nashindwa hata kumfikia kabisa. So picha ikaanza, Shilole ameshakuwa star mkubwa hivyo, kila kitu chake kikawa hadharani, kuanzia maisha yake mpaka mahusiano yake yakawa sio siri tena. Kitendo hicho kilizidi kuniumiza sana sana. Basi bana nikakata tamaa, kwa maana maisha yangu na yake yalikuwa ni tofauti sana. Hata watu anao hang out nao kipindi hiko sikuwa naweza kuamini kwamba kuna siku naweza kumfikia hata kwa salamu tu. Basi nikajiangalia sina kipaji cha kuimba wala kuigiza. Kipi ninaweza nikafanya ili niwe naye karibu? Kwa maana kiu yangu ilikuwa nikikutana naye tu angalau nione kama nipo. Halafu nilikuwa natamani kujua akiniona atareact vipi, labda atakuwa bado na mapenzi na mimi. Nikaona njia pekee ya kuwa karibu yake ni upigaji wa picha, niwe nyuma ya kamera angalau labda ipo siku moja nitamuona. Mungu si athumani. Nikakutana na Auntie Ezekiel, kipindi hicho movie ziko hot. Akanambia kwamba nikiwa nafanya naye kazi ila akilini, akaniambia kwamba nitakuwa nafanya naye kazi ila akilini nawaza siku nitakutana na Shilole atasemaje? Je, auntie nikimwambia kuwa nilikuwa na mahusiano na Shishi Ataniamini? Nani ataniamini? Kwa sababu Shishi ni star sana. Na nikapiga moyo konde, nikasema anyway acha tuone. Siku ya siku ni kwamba anti akapata show Mtwara, nakumbuka ilikuwa inaitwa Harmonize Tour, na katika list ya wasanii Shishi naye alikuwepo. Nikasema yes, acha nikajue mbivu na mbichi. Tukafika Mtwara, mara pap Shishi huyu hapa. Kwa kweli alishtuka sana, tukasalimiana vizuri sana, alafu akaniuliza, Romy, mbona kama huna raha kipindi hiko? Maisha kwangu bado hayajakaa sawa kabisa, nahangaika huku na huku, walau angalau basi. Nikamjibu maisha yananitatiza sana. Akanipa pole, lakini hakuonyesha dalili yoyote ya mapenzi kwangu. Tulikaa Mtwara siku kama 5, hakuna chochote kilichotokea kati yetu. Basi kuanzia hapo ndipo akasema basi tena acha niendelee na maisha yangu. Nikabahatika kuoa na yeye akaolewa. Tukawa ni marafiki kikazi sana. Akiwa na shida ya picha ananipa madili, tunashauriana kwenye maisha na basi kusapotiana kipindi hiki. Miaka ikawa inazidi kwenda zaidi ya 7 na penzi letu likabaki history. So huyu ni Romy alikuwa anaelezea story ya maisha yake akiwa yeye na Shilole. Kwa hiyo Aunty Ezekiel naye alikuja akacomment hapa akasema kwamba kumbe mjomba ulizulumiwa jamani. Ui, yani ni kwamba Aunty Ezekiel naye pia alikuwepo alihusishwa kidogo katika hii story na akaja kucomment hivyo. So Romy huyo bwana mpya kabisa wa Shilole ambaye ni alikuwa mpiga picha wake akaendelea, wala hakuna aliyewahi kujua kuwa mimi na Shishi tuliwahi kuwa wapenzi zaidi ya marafiki zangu wa karibu tu. Basi maisha yakaendelea, miaka kama miwili hivi baadaye ndoa yake ikavunjika. Basi na kwa kuwa kipindi hicho mimi nilikuwa karibu naye kwa maana tulikuwa na project ya nyimbo yake mpya inayoitwa Pindua Meza. Basi na mimi muda si muda na yangu nayo ndoa yangu nayo pia ikavunjika. Wote tukawa mabachela, tukafocus zaidi kwenye kazi kwa takribani miezi 6 since tulipokuwa hatuna ndoa. Sikuwa na hiyo, tukakumbuka mbali sana. Siku moja tukakumbuka mbali sana tulipotoka, alafu tukakumbuka hata kuachana kwetu sio kwamba tuligombana, ni Mungu tu, ni Mungu, ni ugumu wa maisha ndio ulisababisha. Yeye sasa hivi ndoto yake imeshakuwa kweli na mimi pia hali kadhalika sio mbaya. So Romy wa zamani, ndoto yangu pia imetimia ya kuwa na kampuni ya production kubwa. Nikamuuliza Zuu, yani Zuena Shilole, nini kinazuia mimi na wewe kuwa wapenzi kama maisha tumeisha yatafuta na sasa tumeyapata. Wewe uko single na mimi niko single. Let us be. Labda Mungu ana kusudi lake ndani yetu. Kwa nini tuachane karibuni miaka 11 iliyopita, then leo from nowhere tukutane katika situation kama hii. And guess what now? Tuko na maisha ya furaha na amani. Mungu anatupigania kila kukicha na tunazidi kupanda kila siku. Nichukue nafasi hii ya siku yako ya kuzaliwa Shilole, kukuambia kuwa nakupenda sana darling, na nashukuru sana Mungu kwa kutukutanisha tena kwenye maisha yetu, ikiwa kila mmoja wetu ameshatimiza malengo yake. Najua umepitia mengi na mimi pia nimepitia mengi na kufanya vingi, ila leo napenda kutangazia umma kwamba Yani amesema hapa, leo napenda kutangazia umma kwamba I am a new Romy, new everything, na Mungu anisimamie. Happy birthday Zuena wa Romy. Akaweka pale alama nyingi sana za makopakopa. Akaja hapa kucomment mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na Shilole ambaye huyu hapa ni Wolper Stylish. Yeye ameandika kwamba ndio jamani, Zuu wa Romy na wapenda, pendaneni sana jamani, kikubwa heshima na kutafuta ela. Basi mengine Mungu awajalie afya, muishi sana, muishi sana, umpe shishi cha kiume chap. Shilole akaja kujibu hapo wewe, na vitu vingine kama hivyo. So ni kwamba kiukweli mambo yamekuwa ni moto sana, na Romy mwenyewe huyo jamaa anaitwa Romy, mpiga picha wa Shilole ambaye sasa hivi ndio boyfriend wake mpya, ameweka picha ya profile ya Shilole kwenye page yake. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana, mambo yamekuwa ni moto moto na jamaa amefunguka kuhusiana na story yake nzima ya mahusiano yake yeye na Shilole kuanzia mwanzo mpaka mwisho mpaka siku ya jana ambapo alimvalisha pete katika siku yake ya birthday, kitu ambacho kilimmaliza nguvu Shilole akazimia. So dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa sababu hii story ina upande wa pili, kuna mambo tena mengine mazito ameyafanya Uchebe ambaye ni boyfriend wa Shilole wa zamani. Ni kwamba tutakuletea update hiyo, itakuwa ni next. Kwa hiyo kuwa karibu na channel yetu, usisahau kulike, kushare na kuweka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya update zaidi.